Ndo tumefika sasa, tumetulia tulia ingalau baada ya kakara ya mchana kutwa, tumefika maskani, tumetulia ingalau tuone
Baada ya pirika pirika za maisha inabidi, au sio? Naam, ndugu, kama wanisikiza basi
liwa liwalo.
bila shaka ndio. Muda umekuwa mrefu, wasikilizaji na wapenzi wako wamekudai na kuambia, na ndio sababu imebidi basi siku ya leo tuwapatie fursa hiyo ili waweze kusikiza maoni ya kaka Osman. Kwa hivyo ndio maana hiki kipindi ambacho tunakifanya ni uchanganuzi wa mambo yanayojiri katika eneo letu, na ndio maana ningependa kwanza kabisa nikupatie fursa hii usalimie wapenzi wako wanaosikiza Radio Urumuri, kisha basi ndio ukoko ualike maua, au sio?
Bila shaka, bila shaka niko hewani saizi. Ahlan wa sahlan. Nashukuru pia kwa kunipa nafasi hii na kupata nafasi hii kuweza kuwasabai wasikilizaji wetu na wapenzi wetu wa taarifa ya Radio Urumuri katika kitasa cha Kiswahili. Na si jambo na wote nawapatia jambo kwa wote, ikiwatakieni usikivu uliomwema wa uliosiokuwa na bugudha.
Naam, bila shaka wamezipata. Asante, umewapatia heri na maisha mema yasiyokuwa na bugdha. Nawe pia vile vile twakutakia kila la heri na maisha mema yasiyo na bugdha. Basi ndugu Osman, mambo mengi yamezungumzwa wakati huu, na ndiyo maana watu wamedai basi uchanganuzi wetu katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Hebu basi tuambie tuanze kidogo kwanza, tuanzie, wajua tutajikita tu katika eneo la maziwa makuu la Afrika Mashariki na Kati, zilizoko hizi nchi zetu Rwanda, Burundi, DRC, Kenya, Tanzania na kwingineko, bila kusahau vile vile zile nchi zingine zinazohusika na mazingira tata yanayoendelea kujikita katika eneo letu. Kwa hivyo ningependa basi kwa wakati huu utuambie, hebu tuanzie basi pale ulipo, utupe taarifa kidogo tu katika nchi ya Kenya, ni jambo lipi ambalo tunapaswa kuwazungumzia wananchi kabla ya kuenda kwa mada yenyewe? Ni jambo lipi ambalo linawakera na kuwakereketa wananchi, ama hata kama la kufurahisha lipo? Tuanzie na Kenya, kuko vipi? Ndipo kwenu najua.
Asante sana, asante sana mwenzangu mtangazaji. Kwa kweli ni mengi yaliyojiri, ni mengi yaliyojiri katika mataifa haya yetu ya Afrika Mashariki, lakini tukianzia pa Kenya kwanza, linalowakera swa wananchi ni utoaji wa ushuru, utoaji wa ushuru unaoletwa na kishindo kikubwa kabisa na serikali yetu ambayo tumetukufu ambayo tumepigia kura wanaosema.
Bila shaka. Mhm.
Alafu lingine hilo la kujengewa, kuandaliwa mijengo majumba ya bei nafuu katika hali ya kukatwa ushuru ya asilimia 30 kwa kila mwana Kenya, sio kila mfanyakazi, kila mwana Kenya aposha kufanya kukatwa asilimia 3 ya kipato chake ili kwamba kiweze kuwa akiba yake ya ujenzi wa nyumba siku za usoni, kama mradi serikali ionao ya makazi mema tena rahisi kwa raia wote wa Kenya.
Mhm. Naam. Mm. Naam.
Nafikiri hilo tumbo joto lao kuwakera walio wengi wa Kenya kwa sasa, masuala mawili, utoaji wa ushuru na hiyo kukatwa asilimia 30 kwa kipato chako.
Naam. Naam. Mm. Na wananchi hapa na pale mitaani wanazungumza nini wafanyikazi kuhusu hilo la kukatwa mishahara, yaani ushuru, watoe ushuru kwa maana wajua kila nchi lazima ijengwe na ushuru wa wananchi. Wanazungumzaje? Ni jambo wanalolikubali ama vipi?
La, sio ndivyo. Kama nilivyokueleza kwamba ni tumbo joto la wakera matumbo wananchi, hasa si wachache peke yake, walio wengi Tumbo joto kabisa, imekuwa kama changamoto kwa sababu wengi wanalalamika.
Mhm.
Hilo ni swala ambalo ni kama serikali inawawekelea mzigo mzito sana zaidi ya yule waliokuwa nao kabla.
Bila shaka.
Wajua kwamba kwa fupi, wengi ni kwamba wanalalamika kwamba kwanza kusema mtu akatwe hiyo 30% kwa katika kipato chake ni mzigo mkubwa, kwa sababu hata ile kidogo waliokuwa wakipata ilikuwa haiwakidhi katika mahitaji yao, na isitoshe pia kuna wale ambao wanalalamika bado.
Mm. Mhm. Mm.
Hivi karibuni ndio tulikuwa tukitoka katika janga la corona. Ukiangalia kidogo hali ya maisha ilikuwa iko hafifu kabisa kabisa, uchumi ulikuwa uko hafifu kabisa kabisa, alafu mzigo huo alikuwa bado hawajautua, eti watulie, wanakuja kuwekelewa mzigo mwingine ambao wanawekelewa sasa, wakiambiwa ya kwamba lazima kila mwana Kenya atatoa ushuru.
Mm. Yeah.
Na si kwamba kutoa ushuru hata kabla tulikuwa tukitoa ushuru, walikuwa wakitoa ushuru hata kabla, lakini kwa hivi sasa inakuja ni kwamba inakuja na kishindo kingine ambacho si cha kawaida, ile ya kutoa ushuru wa kawaida.
Mhm. Naam. Naam.
Na kando na kwamba ni kutoa ushuru, pia wanasema kwamba lazima katika kipato chao kile kinachokipata, yani mshahara wako vyovyote vyo ulivyo, lazima utatoa 3% katika ule mshahara wako. Ina maana ya kwamba hata ule mshahara kabla haujakatwa ulikuwa utoshi, na sasa si ajabu saa hizi utakuja kukatwa hiyo 3%, basi ndio utakuwa ni haswa, haiwezekani kabisa.
Mm.
Wengi wanalia, lakini kasa kwa sababu ya uwezo wa serikali hamna dalili yote. Lakini hivi sasa leo kidogo kulikuwa na majadiliano katika bunge la wananchi, maoni ya wananchi na nini. So subiri hivi karibuni, kwa sababu tunavyofahamu kwamba hivi karibuni bajeti itakuja kusomwa. So wanasubiria kwamba labda katika usomaji wa hiyo bajeti na huyo mswada katika utakaokuwa bungeni kama itaweza kupitishwa hivyo, kama wabunge watawasaliti wananchi waliowasukuma huku kwa kupitisha huyo mswada kwamba lazima 3% kila mwananchi kwa kipato chake ikatwe.
Mhm.
Hapo ndo wanasubiria mpaka saizi, wanakaa yani wanakaa wakiwa chonjo na wakiwatazama tu wote wabunge wao watawatetea vipi, kwa sababu Wakenya kwa jumla wanalia na kulia na kulia na wanakataa, walikuwa wamepinga kabisa kwamba hicho kitu kiwezekana, lakini sasa kutokana na ule uwezo wa serikali huwezi ukapambana, huwezi ukakabiliana na serikali.
Mhm.
Kama ikiamua itapitisha, itapitisha, kwa sababu hata ukitizama mpaka saa hizi kama tulivyokuwa tunasikia katika fununu ya wananchi walikuwa wasema kwamba tujuavyo ni kwamba serikali iliyoko sasa imeshawateka nyara wabunge wote.
Bila shaka.
Ni kama katika bunge hamna ule, hamna, okay, naweza kusema hamna upinzani, yani hamna wale watakaye labda kukataa huyu mswada usiweze kupitishwa.
Lakini upinzani huku uko katika habari za leo, nimemsikiza kiongozi wa upinzani Raila Odinga akisema kwamba mswada huo ukipitishwa, basi atapiga parapanda. Hiyo ni kumaanisha nini kwa maoni yako?
Kwa hivi sasa hiyo ndio njia moja anayobaki nayo, kwa sababu tayari kupiga parapanda kwake ni katika kupiga parapanda kwamba kuita watu tena warudi barabarani kama anavyofanya, kama alivyozoelea, na ndio silaha moja anayobaki nayo tu, hakuna nyingine.
Mhm. Yaani maandamano.
Kusema atategemea walioko bungeni kwamba labda wataweza kupinga kidogo, hana uhakika, na kwa vile wamelemewa pia wabunge wamelemewa upinzani, yani katika bunge hamna upinzani.
Naam.
Sasa kinachobaki ni akimbilie apige parapanda kwa wananchi, ndio labda wajitokeze katika hali ya kupinga sasa, kwa sababu wabunge wenyewe wataweza.
Mhm. Mm.
Walioko wengi katika bunge ni serikali, ndio kama wanavyosema serikali kama imeteka nyara bunge zima.
Mm. Naam, kweli nimeona vile vile bajeti, mswada wa bajeti utakaofikishwa utakaosomwa hivi majuzi ni kitita, ni bag kubwa trilioni 4.4. Nafikiri hiyo ndio bajeti kubwa katika jumuiya ya Afrika Mashariki au?
Naam. Ha? Ruben. Naam, kweli kabisa. Hiyo bajeti itakavyosoma itakuja, sorry, ndio wanasema itakuja kulemea kabisa kabisa, kwa sababu hata ukitizama mpaka saa hizi, hata kabla haijasomwa tayari kuna baadhi ya vitu msingi ambavyo vimeonyesha ishara ya kwamba tayari vimepanda juu kama sukari na unga.
Mm.
Kwa kweli mwenzangu mtangazaji, wananchi wanalalia kulia kweli kweli, na vyote hivyo vimesababishwa na nini?
Mhm. Mm.
Na ule uongezaji kodi wa mafuta.
wakati ule. Sasa wanasema je, itakapokuja kusoma bajeti itakuwaje?
Naam, ndugu, asante sana. Natumai utaendelea kufuatilia kwa karibu, kisha utatujuza yatakayojiri. Hebu tuende katika nchi ya Jamhuri ya Burundi, mojawapo ya nchi za Afrika Mashariki. Ni kipi ambacho pia wasikilizaji wetu tunaweza kuwapasha ambazo kinazungumziwa hapo?
Naam, asante sana mwanangu mtangazaji. Kwa kweli kipya kilichojiri kilichochipuka kwa siku hivi karibuni hapo nchini Burundi ni kwamba taarifa tulizozipata ni kwamba baadhi ya hali ya uchumi ya taifa hilo ni kwamba imezorota kiasi cha kwamba inafika wakati serikali inasikia kwamba imechukua hatua ya kubadilisha baadhi ya sarafu kutokana na uzito wa uchumi ulivyo, na kwamba wasema kwamba kuna baadhi ya sarafu ambazo zinataka zitolewe kwenye soko waweze kutoa zingine zipya, kwa sababu ya kwamba walemea kabisa, ndo wanataka kubadilisha baadhi ya sarafu ambazo zilikuwepo na kuweza kuleta mpya, lakini bado nafuatilia, sijaweza kufahamishwa kwamba zitakazokuja zitakuja na uzito ule ule, kwa sababu zile nilizoarifiwa ni kwamba zile za franka 100,000, 10,000, noti ya 10,000 na sijui 20,000 zitatolewa. Sasa sijui kwamba zitabadilishwa na zingine zitakazokuwa na uzito kama huo huo ama zitabadilishwa na zingine ambazo ziko chini ya uzito kama huo.
Kwa wakati huu tuseme kwa mfano noti kubwa ya sarafu za Burundi ni gani? Ni ya 1,000 ama ni ya 500?
Ni ya 10,000 pamoja na 20,000, 10,000 na 20,000.
10,000. Kwa hivyo kwa sasa kuna noti ya 20,000 nchini Burundi.
Naam, pamoja na 10,000.
Naam. Kwa hivyo kumaanisha kwamba huenda wakibadilisha zitapanda juu wawe na noti ya 100, ya 100,000, ya 100,000.
Hizo ndio sarafu noti zilikuwa kubwa. Hapo ndio bado sana nazidi kuchambua, nazidi kufuatilia, sijafahamishwa kwamba itakayokuja hiyo mpya ambao wanataka kuleta itakuja iko zaidi ya hizo ama itakuwa iko chini ya hizo, kwa sababu unaona kama hapa kwetu Kenya sisi noti kubwa ni ya shilingi 1,000. Sasa huko Burundi, sasa katika taifa la Burundi noti kubwa ni ya shilingi 20,000.
Ndio.
Sasa sijui ya kwamba kunataka kuja nyingine ambayo iko chini ya hizo ama itakuja zaidi ya hiyo, ndio bado tunafuatilia.
Naam. Bila shaka hilo ni jambo linaeleweka kwamba basi uchumi hauko mzuri, kwamba kumaanisha kuwa liko chini sana, lakini wacha tuiachie hapo wakati utakapopata lile ambalo litakuwa limeamuliwa kuhusu ubadilishaji wa fedha utatupasha vile vile. Lakini tukisalia nchini Burundi pia kisiasa pia hali nayo ni tete. Tumemsikiza kiongozi wa upinzani Agathon Rwasa ambaye ndiye kiongozi wa chama cha kikuu cha upinzani FNL akanyang'anywa walinzi wake. Hali iko vipi hiyo?
Hapo pia kweli nami nimesikia taarifa hizo, ingawaje pia nimechukulia kama kawaida, kwa sababu unajua upinzani wakati wote katika taifa leo lisiokuwa na demokrasia iliyokomaa huwa ni hivyo. Kama vile hata hapa kwetu sishangae ni kwamba kinara wa ODM pia nasikia hawana siku hizi hana ulinzi, hana walinzi, anyang'anywa ulinzi na serikali.
Na serikali.
Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo kidogo la tatanisha na kidogo la onyesha picha nyingine, lakini tuwasubiri matokeo yake yatakayotokea ni yatakuwa yapi hayo.
Naam, shukrani kaka. Hebu tuvuke tutoke nchi ya Burundi na basi tuingie katika nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi hizo mbili kuzitenganisha kwa wakati huu kisiasa, kiusalama na kwambo mengine ni ngumu, ndugu Osman.
Naam, ni ngumu kutokamana na kwamba na hali ya kiwingu iliyoko huko maeneo hayo katika baina ya mataifa mawili ni kwamba kidogo, kama unavyofahamu, toka siku za nyuma kulikuwa bado na mkwaruzano kwaruzano, mvutano mvutano baina yao mpaka saizi.
Naam. Mm. Mm.
Na sasa hata lipya tulilopata hivi karibuni kwamba tunasikia katika serikali ya Rais Kagame ni kama kulikuwa mabadiliko fulani kidogo ambayo yalitokea, lakini mpaka saizi hatujajua nini chanzo haswa kilichofanya mabadiliko hayo yatokee, ingawaje pia tunamulika bado tunaendelea kufuatilia tujue ni nini sababu ambayo labda inaweza kumesababisha Rais Kagame akafanya mabadiliko katika vitengo vyake vya usalama, kwa sababu kunazo fununu ambazo zinachipuka chipuka
Pengine ndugu mtangazaji, tusipoenda kando, ni kwamba ukiangalia
na ukaribu kutokana na hali halisi.
ukiangalia vizuri ni kwamba uhusiano wa Rwanda na DRC uliisha haribika kiasi kwamba hivi majuzi lile shirika la ujasusi la kijasusi la Marekani CIA
CIA. Naam,
lilitangaza kwamba lina habari kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina mipango ya kupindua serikali ya Kigali. Kwa hivyo na vile vile tunaona vile vile mipango na matayarisho ya kivita pale pale yako mingi. Tukaona Rais Tshisekedi kaenda China, huku wajumbe wake pia wakienda Urusi. Tukaona aliagiza vifaa vya kivita zikiwemo ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drone na nyingine ambazo ni za kurusha makombora na mabomu ya kuharibu zijulikanazo kama Sukhoi na zinginezo zilizotoka nchini Russia. Na unaona kwamba upande huo Kongo inajihami, Kongo inajihami vilivyo.
naam,
Juzi tumeona pia jeshi la Kongo likimulika makurutu, yaani maaskari ambao wamefunzwa, wametrainiwa zaidi ya 20,000.
ndiyo.
Kwa hivyo pia nchini Rwanda umesema vizuri kwamba naye serikali naye Rais Paul Kagame naye kabadilisha vyombo vya usalama, kawateua viongozi wapya, makamanda wa kijeshi. Hiyo yote inaonekana ni kwamba kuna vita vinatokota katika eneo hili, ndugu Osman.
Naam, ni moja, yaweza kuwa mojawapo ya ishara, yaweza kuwa mojawapo ya ishara ya utofauti ulioko baina ya mataifa hayo mawili kutokana na kila msimamo wa kila taifa yote.
Mm.
Alafu sasa inatokea kwamba moja inakuwa inashuku nyingine na nyingine inashuku nyingine, kama vile nilivyotangulia kusema kwamba labda kama nilivyokuambia kwamba kunazo fununu ya kwamba msimamo Rais Kagame aliochukua kubadilisha ni kutokamana na baadhi ya dalili zinazojitokeza katika taifa la Kongo.
Mm. Mm-hmm.
Kulingana hiyo ninasikia ni fununu, lakini ni taarifa zisizokuwa na uhakika ama za ukweli ama si za ukweli.
Naam.
Inaweza kuwa ni mojawapo imefanya msukumo.
Lakini ni dhahiri kwamba ni wote wako katika matayarisho ya kivita, ingawa hatujui ni yupi atakayeanzia mwingine, kwa maana wajua kwamba kuanzia mwaka uliopita tangu lile kundi la waasi la M23 lilipoanza vita, lilipoanzisha tena vita, nchi ya Kongo akiwemo Rais Tshisekedi mwenyewe wamekuwa wakisema kwamba hiyo sio M23 bali ni jeshi la Rwanda limewavamia. Kwa hivyo imekuwa ndiyo sera ya kidiplomasia ambayo Kongo imeenda ikiuza katika mataifa, kiasi kuona kwamba huenda hata kidiplomasia DRC imekuwa na usemi mkubwa sana, tukizingatia kwamba juzi Marekani, tukaona Marekani hata imepandisha sauti mara nyingi sema tafadhali Rwanda, ondoweni majeshi yenu na achaneni na hilo kundi la M23 kuliunga mkono.
Kabisa kabisa.
Lakini tukiangalia pia Hapo kama nilivyokuambia, CIA wakatangaza kwamba wako na habari za uhakika, na jambo ambalo limetangazwa na CIA si jambo la mzaha, si jambo la mzaha.
Si jambo la mzao, limefanyiwa uchunguzi tayari.
Kwa maana wako kila mahali.
Naam, huwa limefanyiwa uchunguzi na wapaparazi wao na wanapotoa taarifa ndizo zinakuja kazwa.
Makachero.
Naam, baada ya kufanya uchunguzi wao na upekuzi na ujasusi wao wa ndani, wanapokuja kutoa taarifa ni hiyo hiyo ambayo inatangazwa sasa, wanaweka hadharani sawa, iweze kujulikana. Na hiyo labda inaweza kuwa ni mojawapo ya kusema imetisha, labda imeonyesha picha nyingine kwa Rais Kagame kusema aweze kuchukua msimamo wa kuweza kufanya mabadiliko katika kikosi chake cha usalama wa taifa ule.
Ulinzi.
Ila yote tisa la kumi ni kwamba twasubiri sisi, kama ulivyosema, twasubiri tuone nani atakayeanzisha kutupa jiwe kwa mwenzie ama kuanzisha kwa labda kusababisha. Kwa hivyo wote sasa kama saizi ni kama wote wanajipanga panga.
Yule ambaye atakayewasha mshale wa kibiriti, yule atakaye kuwa wa kwanza kuwasha mshale wa kibiriti na kuweka moto kichakani.
Naam, ndio tunayosubiri basi tuone atakuwa yupi, ama kama bado watazidi kutizamana kama vile wanavyotizamana kwa sasa, hatujaifahamu, lakini tutakuja kama wasemavyo Waswahili bana, hamna la kuwa na mwanzo lazima itakuwa na mwisho.
Ili
Hivyo hizo ni dalili ambazo zimejitokeza, zinachipuka chipuka, dalili hizo zinachipuka chipuka, ina maana ya kwamba zitakuja kufuatiwa labda na mengine. Tuwazidi kusubiri sasa.
Swala hili ndugu Osman ni swala ambalo sio la kuchukulia kimzaha. Vile vile hii wiki iliyopita hata vyombo vya kiujasusi vya Uganda vilitangaza kwamba vina habari za uhakika kwamba
Naam. Na hiyo kweli kabisa, hiyo kweli kabisa, ndio kama nilivyosema, watu walivyosema, panapokuwa pana fumba moshi lazima chini kuna jiko fulani.
Naam.
Yote hizo zote ni dalili ambazo zinajitokeza tokeza, na kama pia wasemavyo kuna kukua na domodomo lile lazima huwa linafuatwa na jambo fulani.
Naam.
Ukisikia watabiri pia wanasema hivyo, wanasema hivi, tusubiri, tusubiri,
Palipo na moshi.
lakini dalili zinazoonyesha kama wanavyosema dalili ya mvua ni mawingu. Wingu tayari tunalionaona likitandatanda wakati wote, labda kivua kikali kitakuja kubwaga.
Naam. Hebu
Sasa ni sile tu ni kusubiri tuone atakayosababisha mvua hiyo kubwaga ni yupi, ni upande wa Kongo ama ni upande wa Rwanda? Naam,
naam. Hebu unajua ndugu, kwa wakati huu mambo yanayoenda yakiwa ya haraka haraka. Wajua wakati huu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajiandaa kwa uchaguzi, na nimeona pia kuna mwanasiasa Katumbi ambaye akakamatwa pale, na kisingizio ni kwamba amekuwa na uhusiano na mawasiliano na serikali ya Rwanda. Hilo pia linaonyesha kwamba kila sehemu imeisha noa makali ya upanga tayari kuingia uwanjani.
naam, naam. Ndio hivyo ilivyo, ndio hivyo ilivyo. Hivyo alivyo. Hata na mimi kwa taarifa nilizozipata ni kwamba hata Katumbi mwenyewe pia amenyang'anywa pia walinzi, nasikia alipokuwa katika harakati hiyo, kuna taarifa ambazo tulizipata kwamba alikuwa peke yake bila walinzi. Ndio maana watu wa upinzani pinzani kidogo katika mataifa haya si hawakaliwi machache vile, na kama vile unavyosema ulivyoarifiwa kwamba Katumbi ameshiwa kutokana na mawasiliano yake, yani ujasusi umeonyesha kwamba anaweza kuwa anafanya mawasiliano na baadhi ya viongozi wa taifa la Rwanda, jirani ya Rwanda.
Hususan viongozi wa kijeshi,
Yaweza kuwa pia ni sababu. Naam,
hususan viongozi wa kijeshi kuona kwamba huenda alikuwa akawekwa kwenye mpango wa kusaidia kudhoofisha ama kulemaza juhudi za serikali ya Kinshasa.
ndiyo. Naam, ndiyo kabisa. Hiyo inaweza kuwa ni sababu moja ama nyingine ambayo imefanya aweze kuwekwa kizuizini, na si ajabu wanapokuwa Wanaamua wanafikia hatua ya kusema mshike hivyo, huwa tayari kumesha kuwa dalili zimeonyesha, yani si kwamba ni leo tu walianzia majana, walikuwa wakimfuatilia kwa muda, wakifuatilia mienendo yake na sera zake mpaka wakaja ikafika wakati wenyewe wakasema wako na asilimia labda 90 ya ushahidi, ndio ikabidi wamweke chini ya ulinzi kiasi ya namna hivyo.
Mhm. Mm. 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 Naam, jambo lingine ambalo katika eneo hilo hatuwezi kosa kuzungumzia ni ujio wa majeshi ya SADC, vita 23 nyuma kidogo, pia vile vile vita na M23 navyo pia vinaendelea basi kuleta mushkili katika eneo lile, ndugu Baraka.
Naam, naam. Na kwa kweli mtangazaji mwenzangu kama alivyosema, ujio wa kikosi cha SADC ulianza kusema kitambo sana, muda uliopita, ingawaje pia kama nilivyokuwa nafuatilia nilivyoweza kuweza kudadisi baadhi ya wanasiasa wa Kongo wenyewe wanasema kwamba ilikuwa inatayarishwa kwamba kwanza kikosi cha Afrika Mashariki kitaondoka ndiposa kipate nafasi kikosi cha hicho kitakachokuja cha SADC.
Ya kikosi cha Afrika Mashariki kilipewa hadi mwisho wa mwezi wa 8 kuondoka.
Ndio, lakini sasa hata ule mwisho wa mwezi wa nane nasikia ni kwamba walikuwa wamemwomba Rais Tshisekedi aweze kuongeza muda, kwa sababu kama kawa ilikuwa utaratibu walivyokuwa wametangulia siku za nyuma, walipoanza kupanga ilikuwa ifike mpaka mwisho, sijui nafikiri mwisho wa mwezi wa sita nafikiri, lakini kuongezwa muda nafikiri walikuja wakamuomba, sijui Umoja wa Mataifa ulikuja kaomba Tshisekedi ama yeye mwenyewe na serikali yake alikuja kuona kwamba bado yafaa waongeze muda, kikosi cha Afrika Mashariki kiongezwe muda kiasi, ndio ikafika mpaka mwezi wa nane huko, ingawaje hatujui sasa kama hicho kikosi cha
Mm. Mm. Hilo ni swala Othman, nilikuwa nikuulize kwamba mbona Tshisekedi na serikali yake walikuwa wamedinda kabisa wakisema kikosi cha EAC kiondoke, kwa maana hawajatekeleza yale majukumu yaliyowaleta, badala yake wamekuja kuwa na urafiki na uchumba na M23 badala ya kuwapiga na kuwaondoa humo na sana sana hasa Tshisekedi Felix, rais wa DRC alikuwa akisema kwamba haiwezekani, wameshindwa wote isipokuwa kikosi kutoka Burundi. So kwa hivyo ndio nilikuwa natarajia kukuuliza mbona akaregeza kamba akakubali, na ndipo hapo umefikia ukisema huenda Umoja wa Mataifa ama hizi nchi za magharibi ziliweza kumshawishi.
Naam, naam, kweli kabisa. Hapo kuna mshtuko, kuna ndio pia kuna tumbo joto ya kwamba kuna msukumo fulani ambao huwa labda unamkabili Bwana Tshisekedi, kwa sababu hatuamini ya kwamba ni uamuzi wake mwenyewe ama labda ni katika wale walio wa karibu na yeye, washauri wake ndio wao wanamshauri, sijui ama ni kutoka Umoja wa Mataifa, hatufahamu, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba ilikuwa imepangwa la kwamba wataondoka, kikosi cha Afrika Mashariki kitaondoka, kipishe kikosi cha SADC kije, lakini kikosi, wakati muda wa kikosi cha Afrika Mashariki kuondoka ulikuwa utimu mwisho wa mwezi wa sita nafikiri, ni kufanya kumbukumbu.
Mm. Ndio.
Lakini sasa katika hiyo hali ya kuongezwa muda ndio tunashindwa tena, ilikuja ikawaje? Na unajua sidhani kwamba vinaruhusiwa vikosi viwili vya jumuiya
Inawezekana.
moja. Nafikiri kunakuwa na utofauti fulani, lazima kimoja kiondokee chingine kwanza ndipo kipatie nafasi.
No, nafikiri kulingana na vile hali ilivyo, huenda pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanachangia katika huo mchakato wote wa vikwazo, nani abakie, nani akuje. Unajua pia tusisahau kwamba hakuna nchi ya Afrika inajiamulia yenyewe. Kwa hivyo nchi ya Kongo pia viongozi wake lazima wapatane na vizingiti kadhaa Kiasi kwamba hawawezi kujiamulia kwa sasa. Kwa hivyo labda na wale ambao
Nafikiri ndo hivyo, nafikiri ndo hivyo kabisa, nafikiri ndo hivyo kijumla, kwa sababu utendakazi wa kikosi cha Afrika Mashariki tayari ulikuwa umeshajionesha na
Bila shaka.
Wakongo wenyewe walikuwa wameshauona utendakazi walivyokuwa wakitenda kazi. Sasa ilikuwa wanaomba kwamba waondoke wapishe kingine nacho cha SADC kija nacho kionyeshe utendakazi wake kama utakuwa bora zaidi kuliko ule wa waliowatangulia ama utakuwa utendakazi wao pia utakuwa sawa sawa. Lakini sasa ndo hapo bado kuna fumbo hapo, tunafumba tunafahamu kulifumbua, atakalifumbua ni upi, ya kwamba kikosi cha SADC hata kama nasikia hata kimeshaanza kufanya maandalizi, nasikia kuna mahali ambao wameshawaandalia mahali watakapofikia, lakini sijui kama kitaja na kikosi cha Afrika Mashariki bado kipo Kongo. Hapo ndo kidogo kuna kizungumkuti, yani kuna kifumbo ambacho hatujui atakakitegua ni yupi, kama kitategulika vipi, kwa sababu vikosi viwili vikikutania katika taifa moja, sidhani kwamba itakuwa ni jambo la halali ama.
Katika mkutano ambayo nadhani nafikiri umemalizika mjini Luanda katika nchi ya Angola, hayo mambo yamezungumziwa na huenda huo mkutano ulikuwa wa nchi za maeneo ya maziwa makuu na nchi hizi zote zikiwemo Rwanda, Burundi, Kongo. Kwa hivyo niliona kwamba kulikuwepo na mapendekezo pia hivi karibuni kutakuwepo na mkutano mwingine ambao utaongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao utakutanisha haya majumuiya yote ya kikanda, kumaanisha EAC, SADC, CEEAC za Afrika ya Kati, za maziwa makubwa zote hivyo kuhusu jambo hilo.
Naam, ndio,
Katika mchanganuzi nilikuwa naye juzi katika lugha ya Kinyarwanda ambaye pia alikuwa ni mwanahabari wa zamani Jean Baptiste Nkuliyingoma, akasema kwamba maoni yake ni kuwa hiyo yote ni namna ya kuchelewesha na kufanya mambo yawe pole pole ili majeshi haya ya waasi na serikali ya Kigali wajipange vita, kwa maana ceasefire ikikuwepo, lazima kuna yule ambaye anatayarisha vita, na mara nyingi waasi ndio huwa wanakuwa na bahati kubwa sana.
ndio. Ndio wanatumiwa wakati huo. Naam, naam. Hiyo inaonekana hata katika dalili inaonyesha moja kwa moja hata katika uchambuzi uliofanya na msemaji wa haki za nani huko Kongo asema kwamba walipowapatia ile wanasema zone neutre, ndio waasi walipata nafasi ya kuweza kupenya kabisa kabisa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo wakati huo panapokuja jambo la ceasefire, ndio hao wale wanaofaidika ni hao wanaokuwa waasi, hao ndio wanafaidika haswa.
Bila shaka. Naam, katika mkutano wa viongozi wa nchi za EAC uliofanyika jijini Bujumbura tarehe 31 Mei,
Naam,
tuliona jambo hilo likiwa na mtafaruku ambapo hapo ndipo tuliweza kupashwa habari ya kwamba waliamua kwamba majeshi ama hao wapiganaji wa M23 hawatapelekwa katika pale chini mwa kilima cha Sabyinyo, bali wamebadilishiwa na wapelekwe katika kambi ya Rumangabo, au sio?
ndio,
Hivyo
naam, ndio hivyo.
na hapo kukaonekana huu kuwa huenda pia kukawa na mushkili, kwa maana pia tuliona Dr. Ngirente ambaye ni waziri mkuu wa Rwanda akiinsist akisema kwamba ni lazima hao wapiganaji wa M23 pia wahusishwe katika wale ambao watakaoenda kukagua hiyo kambi ili waweze kuona kwamba iko na vifaa vyote muhimu ambavyo vitakavyohitajika.
Eh, eh. Naam,
Lakini kitu ambacho Kitu ambacho kilileta nini kutoeleweka. Ni mbona serikali ya Rwanda, waziri mkuu haswa, yeye mwenyewe aweze kusema yeye ainsist aseme ya kwamba haiwezekani, lazima hawa watu wao nao pia wahusishwe. Hiyo ikaleta pia swala jingine naona bwana, ikaleta swala jingine bwana, na mwishowe kile ambacho nilisha kuona ni kwamba wote wamekuwa wakisema no facilitators hao ndio watakaoenda huko na M23 iamini ya kwamba watawapeleka mahali ambapo pako sawa.
Naam, naam.
Lakini pia Rais William Ruto yeye akasema tusiweze kuanguka kwenye mtego wa mambo ambayo ni magumu, kwa sababu Sabyinyo M23 walikuwa wakisema kwamba hapo si mahali panafaa kuishi binadamu.
Mm.
Rais William Ruto akasema mkakubaliana, tukasema tukakubaliana waende Rumangabo. Basi nani katika hiyo kambi ya Rumangabo utakuja kuona kwamba mwishowe wakimaliza kwamba na anaitwaje huyo aliyekuwa mjumbe wa aliyekuwa anasimamia nchi ya Uganda akasema, jamani ye tuachane na hiyo mambo kwa sababu wale jamaa M23 wanajua vizuri Rumangabo na hajatoka wako eneo hilo, kwa hivyo wanajua vizuri ni wapi watakaoenda.
Kweli kabisa.
Na ukumbuke pia waliwahi kuiteka hiyo mji hiyo kambi, kisha wakasema kwamba wameipatia EAC. Kwa hivyo unaonaje wewe hali kama hiyo, ndugu zangu?
Ndiyo. Hali kama hiyo kaka mtangazaji mwenzangu, ndio dalili, ishara inayoonyesha kwamba wale jamaa wanabogamiwa, yani wanapendelewa na wale wanaowaunga mkono, kwa sababu hapo walipokuwa wamepanga wakati ule siku za nyuma, walikuwa wamepanga kwamba
Unataka kusema wanaounga wapendelea ni EAC, hivi vikosi vya EAC wanapendelea M23?
ndio unawe wanapendelewa M23 kutokana na ushawishi wanaopewa na taifa ya Uganda na Rwanda, kwa sababu ukikumbuka wakati ule wa nyuma walikuwa wakubaliana kwamba M23 wapaswa kule mahali walianzia, kule mahali walikuwepo walianzia, na walipokubaliana kwamba waondoke katika yale maeneo walikuwa wameteka, warudi walipokuwa mwanzoni, walipokuwa ni huko chini ya mlima wa Savimbi unaosema.
Mm, mm, mm,
Na iweje leo hii sasa wakuja kubadilisha maneno kwamba kule hakukaliki na binadamu, na huko ndo walikoanzia wao vita kusema waje mpaka wakaingia kutekatika baadhi ya masehemu za Kongo.
mm.
Hapo pia ni mojawapo. Nyingine ni hiyo, unasikia huyu jamaa wa Uganda alivyosema kwamba lazima wale wa rais, yani wapatanishi wale wa facilitated wale wawe hapo Rumangabo wawe wanawashikilia. Tunaona kama hapo wako wanatafutia nafasi ya kipaumbele, yani kusema waweze kusonga mbele, kwa sababu nafikiri hata kama tunavyozungumza
Lakini mwakilishi no, mwakilishi wa nchi ya Uganda yeye akasema kwamba wale walikuwa wanainsist M23 pia waende Rumangabo kukagua waone kama facilities zinafaa. Mwakilishi wa Uganda ndiye alisema hapana, au watu akiambia Rwanda au watu wako tayari hapo waona wako Rumangabo tayari. Ni habari aliyopatiana, ni habari aliyopatiana, au sio?
hawakuwa wametoka vile
Ya kwamba hao watu hawajawahi toka, hawakutoka katika hiyo kambi.
na yani namba wako tayari hapo,
Mm,
na wakati ule wote walikuwa wasema kwamba wamesarenda hayo maeneo kwa kikosi cha Umoja wa Afrika Mashariki.
mm,
Kuna baadhi ya fununu tulikuwa tunapata bado fununu ya kwamba bado wamo wanaonekana onekana viungani hapo.
mm,
Na isitoshe, je, kwa ile swali ambapo kuna baadhi ya maeneo ambapo lile jeshi la Burundi linadhibiti, limekabidhiwa kama
mm,
Wekewa mikononi mwao kama eneo ambalo lisikuwa na aidha upande wa serikali ya Kongo ama upande wa M23. Hilo eneo pia ambalo linamilikiwa na kikosi cha Burundi katika mwamvuli wa Afrika Mashariki.
Mm.
Nao pia walikuwa wanasema kwamba hapo pia wanataka wao pia wawepo pia M23 iwakilishwe pia hapo, si eti waachie tu hivyo hivyo hilo jeshi la Burundi kwa sababu liko katika muungano ama katika kivuli cha Umoja wa Afrika Mashariki.
Mm. Mm. Mm.
Hapo pia ndio unaona hayo maswali yote unapoyachangamua changamua na kwa pamoja, unakuja kuona kama kuna vile huyo yani utaratibu mchakato mzima hauendi sambamba na huendi kulingana na matakwa ya serikali ya Kongo, kwa sababu wao wa Kongo walisema kwamba kuna wakati nimeweza kupata taarifa kwamba walisema haiwezekani, hawatakubaliana na maamuzi yote kama hayo yatakayochukuliwa.
Mm. Mm.
Sasa mpaka sasa hivi tunasubiri kama hicho kikosi kitakachokuja cha SADC labda kitakuja kuchukua nafasi hizo, ama itakuja kwa vipi?
Mm.
Kikosi cha Afrika Mashariki kitakuwa pande hii nasikia hiyo hayo maeneo ya Bunagana, sijui Rumangabo na kwingine, na kikosi cha SADC nao nacho pia kiwe upande wa Manyema huko, ama itakuwa vipi? Hapo ndo bado tunashindwa kuelewa mpaka sasa hizi haswa.
Ndugu Osman, nadhani kuyazungumzia haya mambo haya katika muda mfupi na siku moja hatuwezi tukayamaliza. Nafikiri kwamba yale yaliyo muhimu uliyotupasha, uliyoyafuatilia tumeisha yapata, na ningependa nikushukuru na iwapo una jambo lolote la kuongezea ili tufungie hapa kwa sasa, na pengine turudie hapo baadaye kuyachanganua mambo mengine yanayobakia, ndugu Barara.
Bila shaka mwenzangu mtangazaji, wala sitosita kueleza kwamba bado tuko mbioni kuyafuatilia unyo kwa unyo yote yanayojiri katika mataifa yale, katika maeneo yale, na mapya yatakapochipuka hatuna budi tutayatangazia na kuyapeperusha kwa wasikilizaji wetu wapenzi, na hatutachoka kabisa mpaka saizi, na tutazidi kuyatekeleza, kuyafuatilia kama ilivyo taaluma yetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ufupi inasema alamsiki kwa wote waliotusikiza kwa makini, na kualikeni tena wakati ujao tutakapata mapya. Wawe tayari, wakae mkao wa mlo tu, wakae mkao wa kula, tutaweza kuwapakulia vilivyoiva. Shukran kwako na wasikilizaji wote kwa jumla, asante sana.
Mm.
Ni wenu mtangazaji Osman Balala kutoka hapa jijini Nairobi, Kenya.
Naam, shukran ndugu mtangazaji Osman Barara, pia nawe umetakia ukituambia la muziki. Kwa niaba ya wasikilizaji wetu nakwambia Binur, na wewe uwe na wakati mwema, uwe na usiku usiokuwa na bugdha. Ndugu yetu Barnabe alikuwa akisema kwamba alikuwa akisoma habari na kumaliza kwamba uwe na usiku usiokuwa na usumbufu wa mke au mbu.
Hilo tunasema kwamba ni sunna usumbufu, hivyo viumbe viwili katika mida ya usiku lazima vitakukabili tu.
Bila shaka huenda
Lakini yote tisa na kumi tukubaliana nalo.
hiyo ni jambo ambalo ni kali, pengine usiku hayo ni mambo mawili yanayosumbua na hatujui. Watatuambia wasikilizaji wetu ni mambo yapi, tuwaulize tu. Nawe nitamtafuta ndugu Barnabe maana muda mrefu bila kuzungumza naye, atuambie mbona usiku mke na mbu ndio wanasumbua mwanaume au vipi, ama wanasumbuliwa na wao pia.
Ndivyo viumbe ambavyo vimeumbwa na Mungu, tumeletewa karibu na Mwenyezi Mungu ili viweze labda ndivyo viumbe ambavyo tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu kuletwa karibu nasi ili viweze labda kutuweka changamoto fulani, kutukumbusha kwamba hatuko wenyewe katika mazingira yote tuliyokuwepo, lazima kuna viumbe vingine ambavyo tumeletewa na Mwenyezi Mungu.
Naam. Mm. Naam, nakushukuru ndugu, acha najua usiku nao wa manane ndio huo waingia. Uwe na usiku mwema bila shaka.
Na tuweze kuagana, tupatane tena Mungu akitujalia hapo kesho kwa yale ambayo yamesalia.
Kwa majaliwa, shukran, shukran.
Shukran Binuru, asante sana ndugu.
Alamsik.
Huyu alikuwa ni ndugu Osman Faraji Barara ambaye alikuwa akitupatia uchanganuzi wa mambo yanayojiri katika eneo la Afrika Mashariki. Nami hapa studioni sina la ziada ila kukutakia siku mwanana kwa wewe ambaye uko katika hali ya usiku, na mchana mwema kwa wale ambao muko katika mazingira na mida ya mchana. Wajua majira ni tofauti ulimwenguni, na hiyo ndiyo hekima ya Mwenyezi Mungu ambayo inampita mwanadamu. Mimi ni Fabian Mwita nikikuaga kwa msemo usemao, akumulikaye mchana usiku atakuchoma. Kwa heri.